Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baada ya rais wa taifa la Marekani, namzungumzia Joe Biden, kuweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwa rais wa taifa hilo, sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais William Ruto vilevile akawa rais wa muhula mmoja tu hapa nchini Kenya, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuongoza taifa la Kenya kwa mihula miwili. Na sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba kuna viongozi ambao wanajiandaa ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027. Na sasa mtazamaji, taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda sasa endapo yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ataweza kushikana na yule ambaye ni Mheshimiwa Babu Owino, basi wako na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Ndindi Nyoro na Babu Owino ni viongozi ambao wanaaminika sana na Wakenya, na kwa hivyo endapo wataweza kushikana waseme kwamba mmoja wao anawania kiti cha urais, basi huenda wakamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo tuliweza kushuhudia Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Babu Owino hawakuweza kupiga kura ya kuweza kumuondoa mamlakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba endapo Ndindi Nyoro ataweza kushikana na Mheshimiwa Babu Owino ama waweze kushirikiana na Babu Owino wataweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ama unaona kwamba hilo haliwezekani? Ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Ndindi Nyoro ni kiongozi ambaye kwa sasa amejulikana eneo la Mlima Kenya, na vile vile Babu Owino ni kiongozi ambaye anapendwa maeneo yote hapa nchini Kenya, na kwa hivyo endapo ataweza kushirikiana, tuseme kwamba Ndindi Nyoro awanie kama rais na yule ambaye ni Mheshimiwa Babu Owino awe mgombea mwenza, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba viongozi hao wakaweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Ni mapendekezo tu, sijui kama unaona kwamba hili linawezekana ama bado hawajafika bei.